Hello guys, leo tujifunze tips mbalimbali unazotakiwa kuzifuata ili kutunza blender yako ikae muda mrefu. Hizi tips zinatumika kwa blender za aina zote, haijalishi ni heavy duty au ni aina yoyote ya blender. Ukifuata hizi tips, basi blender yako haitapata kutu, blender yako haitaanza kuvuja kwa chini, lakini pia mota blender yako itabaki imara kwa muda mrefu. Hizi blender ni nzuri sana, lakini ukikosea masharti yake na pia zinaharibika kwa haraka sana. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja tusikilize kwa makini tips zitakazokusaidia kutunza hii blender kwa muda mrefu sana. Tip namba 1, hakikisha blender yako inafiti vizuri sana kwenye bezi ya hiyo blender, kwenye hicho kiti cha blender kama unavyoona. Mwingine anakuwa na haraka, anaweka tu jagi juu juu, anaweka vitu vya kusaga na anaanza kusaga. Hii inasababisha yale meno kulika na kishalika baadaye itaanza kuvuja. Kwa hakikisha unaifiti vizuri, tafuta engo nzuri ambayo blender itakaa vizuri juu na utaona kabisa imefiti. Usiweke tu juu juu ukaendelea kusaga, utaharibu hayo meno ya blender. Tip namba 2, kama una vitu vya kusaga vingi, hakikisha unasaga kwa awamu na inatakiwa kuishia nusu. Kwa awamu ya kwanza utasaga nusu na awamu ya pili utasaga nusu. Usijaze mpaka juu blender yako, kwani kwa kufanya hivyo mara kwa mara utakuwa unaifanyisha blender yako kazi kubwa na baadaye mota yake itachoka na blender itaharibika. Tip namba 3, hakikisha unasaga huku unaipumzisha blender yako. Unaweza kuwa unapumzisha kila baada ya dakika moja. Usisage moja kwa moja dakika 5, dakika 3 kwa mwendelezo, hapana. Kwa kufanya hivyo meno hayo yatalika, lakini pia mota yako itachoka mapema na hivyo blender kuharibika. Ukishamaliza matumizi ya blender yako, hakikisha unaiosha muda huo huo na unaigeuza kama nilivyoigeuza hapo ili kuzuia maji yasituame. Lakini hiyo sehemu inayozungushia unaweza ukaimwagia tone moja la mafuta ya kupikia kwa ajili ya kulainisha hivyo vyuma hapo juu ili visiharibike haraka. Tip nyingine muhimu, hakikisha hausagi vitu vya moto kwenye blender yako kwa sababu vinasababisha pia blender kupata kutu. Kwa hiyo hakikisha kama umechemsha kitu unataka usage kwenye blender, basi kimepoa kabisa ndipo ukisage kwenye blender ili isilete kutu. Lakini pia hizi blender ambazo ni kwa matumizi ya nyumbani, haitakiwi sana wewe unasagia vitu vigumu mara kwa mara. Wale wanaonesha kwamba zinasaga chupa au zinatengeneza unga wa lishe, wanataka kuonesha uimara wa blender yao, lakini haimaanishi wewe ukifika nyumbani basi ufanye hivyo mara kwa mara, hapana. Na ndio maana blender zina uwezo tofauti tofauti, kuna commercial, kuna industrial. Kwa hiyo kwa matumizi ya nyumbani, saga tu vitu vya kawaida, utakaa nayo muda mrefu. Bila shaka tips hizi zitakusaidia na uhakika kabisa ukizifuata utakaa na blender yako kwa muda mrefu sana, watafaidi hadi wajukuu. Bye.